Mtoto pipi wewe?
Kwani inakuhusu nini?
Sasa wewe kwa
Sasa simwache mtoto.
nani amwache? Kwani tumembeba?
Wewe hapo, wewe kwako.
Acha mambo ya ajabu ajabu wewe.
Wewe kwako si umemwacha nyumbani kule. Alafu usinicheleweshe kazi zangu za maana. Kuja kuagiza chai unaanza kulopoka lopoka ovyo. Bei hiyo stiki vipi?
Kuhusu nini wewe?
Sasa tangu lini watu wakaanza kunywa chai na stiki?
Kwani wewe vipi?
Mimi nataka uache hiyo stiki.
Siachi sasa.
Uache kwa nini?
Kwani huu mgahawa unapangiwa huu namna ya kula?
Ndio.
Sasa maneno ya ajabu wewe mpumbavu.
Maneno ya ajabu kivipi?
Bana, acha kunipigia kelele unajua. Nitaacha machai yako sasa hivi hapa mimi natembea.
Kama una jeuri acha.
Nitaacha kweli haya. Yako mawili. Sijui ni ile moja kwanza nitaacha wewe.
Yalikuwa mangapi kwani?
Ilikuwa mawili na nusu wewe naona. Mimi siwezi nikawa nishafika.
Wewe kaka naona unanitafuta wewe.
Sema tunatafutana hapo, labda kuna kutafuta.
Sio unanitafuta wewe.
Nakutafuta wewe.
Hapa leo tupo katika kituo cha bodaboda ambacho kipo kati hapa kabisa kijiweni. Mimi ni mtangazaji wenu au mwandishi wa habari kutoka M01 TV. Ni hapa tupo katika kijiwe soka au soka mtaani. Tunazungumzia kuhusu lile swala ambalo lilitokea juzi hapa karibuni. Kwa hiyo naomba tusikilize kidogo ili tuweze kupata mwafaka hili jambo la juzi. Lilitokea nini? Ili tuone kinachojiri ni nini. Leo tupo kijiweni, soka kijiweni. Tunaingia mgawani. Tunataka tujue shida ni nini huku ndani. Je, Yanga alifungwa na Tabora au na Nyuki? Tunaingia hapo tuongee na mashabiki. Ongea na huyu ambaye tuko naye hapa mgawani. Vipi jamaa? Kama kawa. Samahani, mwenzangu sijui unaitwa nani? Nani?
Chazi.
Chazi muda au?
Mkao.
Okay, sawa. Huyu jamaa hataki kunijibu. Labda tuangalie upande wa pili hapo. Nani? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Zai nani?
Richard.
Okay, Zai Richard ndo nimempata, ndo mmiliki wa huu mgahawa mtazamaji. Samahani, naomba nikuulize swali. Wewe mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Ehe, sasa mtazamaji, hapa ndo palipoungua damu ukabaki mwili. Baada ya Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo, labda wewe mnajisikiaje?
Najisikia fresh.
Kabisa. Mbona nasikia na mnaonong'ona nong'ona sana?
Nini? Ah, kuhusu.
Je, Tabora ni siri gani ambayo imesababisha mpaka mkafungwa na Tabora? Hebu niambie. Ngoja tu.
Bana, huduma iendelee huko. Sio mnakuwa mnaulizana maswali ya kijinga.
Naomba basi niongee na huyu. Dada, nitarudi kwako. Ngoja niongee na huyu.
Huduma iendelee huko, jaza chai hapa.
Nataka niongee na huyu jamaa.
Mnakuwa na mambo ya ajabu ajabu hapa.
Eh, jamaa habari?
Habari safi.
Unaongea na mtangazaji wa M01 TV kutoka M01 TV kama nilivyokuambia mwanzo, majina yangu ni Zakaria Petro Bilali. Kwa hiyo
Acha maneno mengi bana, hebu sema. Kwani wewe una shida gani?
hamna, sina shida yoyote.
Habari mimi ya mambo.
Naomba nikuulize kitu. Wewe ni mshabiki wa timu gani jamaa?
Mimi sasa hivi sina timu, maana haya matimu mengine unakuwa unayaamini matimu yanakuwa yanajitimu timu yanajitimua timua tu. Nilikuwa shabiki wa Yanga sasa nimekandwa mara mbili.
Unanitangazia nani? Nani unanitangazia?
Na naomba nikuulize kitu kimoja.
Unajua
Yanga kufungwa mara mbili, labda
maswali yako sasa unakuwa unauliza maswali mfululizo, kwani mimi si unaona hapa nakula bana, unakosa adabu wewe. Unakosa adabu.
sio adabu, ni kitu cha kawaida tu kuulizana maswali mawili matatu ili tuweze kupata majibu sahihi ambayo mashabiki wengine ambao wapo nje na Tanzania au wapo ndani ya Tanzania, wapo vijijini, ili waweze kupata. Zakaria Bilali wa M01 TV. Endelea kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vitu vizuri kutoka M01 TV.
Haya, asanteni. Karibuni tena.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Yakaribia nini bana mawa? Wanakuwa na maswali.
Akaribie nini nini na wewe?
Wanakuwa na maswali ya kijinga hapa.
Wewe unakataa timu ya Yanga na wakati unatumia vitu vya kijani hivi.
Mpaka machapati sasa sielewi hata amepitia njia gani.
Eh?
Majiti anaanza kuuliza matimu ambayo ajabu ajabu hapa.
Unaikataa timu ya Yanga na ambapo unatumia vitu vya kijani hivi. Hebu angalia hata viatu hivyo hapo umevaa viatu gani?
Hapo sikia na wewe. Sikia mimi ndo sawa na yale manyamuzi yale.
Sikiliza nikwambie.
Sasa ndio nichane sasa.
Hamna chochote, sio michano.
Mimi ndo sawa na yale. Sasa wazee wa kidini sasa.
Sikiza nikwambie, hebu kwanza jiangalie vizuri. Hii kofia ya nini? Hebu
Kofia ya Yanga. Kofia ya Yanga.
haya, ulikuwa unakunywa chai nini?
Sasa hapo kuna cha Yanga.
Na kwa kukomesha kila siku utakuwa unakuja nakupa hivi.
Ah, cha Yanga hapo.
Hivyo hivyo nitakuwa nakupa yaani kijani maji nini?
Acha mambo yako hapo. Acha mambo yako.
Angalia mpaka chini kijani.
Kwa taarifa yako silipi sasa.
Hilo lione kwanza, usilipe, nitakupata huko huko nyumbani kwako.
Umpata nani? Wewe tumepeana nyumbani, tumepeana nyumbani.
He, wewe kaka vipi wewe? Wewe uko Yanga tu. Nini?
Kwani mnyama, habari ndio hiyo.
Mnyama, mnyama wapi wewe kaka?
Utake usitake mimi nishamaliza.
Oh, hiyo. Kwanza umetumia hata glasi zote za Yanga.